Kwa jina naitwa Mchungaji Steven Anania Mwaipopo, Katibu Mkuu Kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Kusini. Niko hapa Dodoma tangu Alhamisi kwa ajili ya mkutano mkuu idara ya vijana Kanisa la Moravian Tanzania majimbo yote, na makatibu wakuu wa majimbo tunakuwepo kwa sababu ni walezi wa idara hiyo ndani ya majimbo yetu. Kimsingi nimefurahi sana kuhudhuria mkutano huu kwa mara ya kwanza na nimejifunza mengi sana katika mkutano huu. Nimeona vijana wakifurahi, wakiimba, nimeona karama zao, nimeona jinsi ambavyo wanamtukuza Mungu, nimeona jinsi ambavyo wanasikiliza neno la Mungu, lakini pia nimeona jinsi ambavyo wameungana pamoja na kufahamiana. Kwa wakiwa pamoja kutoka majimbo mbalimbali, ni rahisi sana kushirikishana vipawa vyao. Lakini masomo yote yaliyokuwepo yalikuwa muhimu kwa vijana, lakini pia baba zetu maaskofu waliokuwepo wamejitahidi kutufundisha sawasawa na kuwafundisha vijana katika kichwa cha mkutano na masomo mengine yaliyokuwepo hasa ya uchumi pamoja na mabadiliko ya vijana siku hizi. Lakini kama haitoshi pia vijana tumeona jinsi ambavyo walikuwa wanaimba kwa kuonyesha hisia za ndani kabisa na kufikisha ujumbe sawa sawa na jinsi ambavyo Mungu amewapa karama ndani yao. Ninaamini mkutano huu utachochea mikutano mingine ili waendelee kuhudhuria, kukutana pamoja, kuimba, kusikiliza neno la Mungu ili wastawi kiroho na kimwili. Lakini zaidi sana pia hata kujifunza wengine wanafanya nini. Ukachukua mtu wa Dar es Salaam, ukachukua mtu wa Mbeya, ukachukua mtu wa Kaskazini Arusha, kwa wanajifunza kila kwenye makundi yao wanafanya vitu gani, wanaimbaje, wana melodi gani, wana zile nyimbo wanazitunga namna gani, wanazitengenezea stepu na ngoma na gitaa namna gani. Inaweza ikawasaidia sana. Lakini pia hata sisi wenyewe kama viongozi tunajifunza kuhamasisha zaidi ili vijana waendelee kukusanyika pamoja kwenye wilaya zetu, kwenye majimbo pamoja na kwenye KMT. Yaani ikiwezekana hata makanisa mengine tukikusanyika pamoja itatusaidia kuondoa udini, udhehebu na kadhalika, na tutakuwa tunamtumikia Mungu katika roho na kweli. Pamoja na hayo, ushindani uliokuwepo wa kuimba, lakini pia tumejifunza kwamba wakae wakimtukuza Mungu, sio kushindana, kwa sababu akiweka ushindani watakatishwa tamaa na hawawezi kuimba vizuri. Lakini kama mtu karama ya mwingine inamsaidia mwingine kupiga hatua moja kwenda mbele. Njiwa Media na media zingine zilizokuwepo, tunashukuru kwamba zimesaidia sana watu wengine hata ambao hawakuwepo, wamesikiliza ujumbe, wamesikiliza ibada, wametuma hata salamu nyingi. Katika tunawaomba yani kutumia zaidi media tulizonazo ndani ya makanisa yetu kama Baraka, Njiwa Media, Sinuru, Mama Onje na kadhalika, zote zilizokuwepo, ili baadaye hata ikiwezekana katika hii tupate hamasa hata kanisa la Moravian kuwa na TV ili iweze kutusogeza mbele zaidi. Lakini zaidi pia katika mikutano hii hata wengine walioaga nyumbani kwamba tunaenda kwenye mkutano, wanapokuwa wanaangalia hizi media wanamuona mtoto, wanamuona kakake, anamuona mdogo wake, wanafarijika kwamba alivyoaga kweli ameenda kwenye nini? Kwenye mkutano. Kwa hiyo tunaalika ndugu zetu wote wa Moravian wote tushikamane, tuwe kitu kimoja ili kanisa letu la Moravian lipate kukua, kuongezeka. Na kimsingi kwa kweli tumekubaliana vizuri kwamba mikutano itakayokuwepo tutaiboresha zaidi kuliko hata mkutano huu tuliofanya saizi. Nawashukuru pia watumishi wote ambao wanatumika kwenye media hizi kwa utayari wao kuacha shughuli zao za nyumbani, kuacha familia zao, kuja kuifanya kazi hii kwenye mikutano hii.
Imesaidia sana kwa wote wanaosikiliza, imesaidia sana kwa vijana, hata wengine ambao hawakuwepo, kuleta hamasa. Hata mkutano mwingine tukiandaa, nadhani watu watakuwa wanang'ang'aniana sasa na mimi niende, kwa sababu kitu alichokiona kwenye media akakione live. Sasa nashukuru sana wote, Mungu awabariki na karibu kwa mawazo yote, ili tukujenga mwili wa Kristo. Kusanyika pamoja inatujenga, tunastawi, tunashirikiana, tunaonyesha mambo mengi kwa umoja kama Yesu alivyofundisha, muwe na umoja. Mungu awabariki. Asante sana kunisikiliza. Amen. Asante sana.